Kusimama nyuma ya pendekezo la Israel kwamba Israel ina haki ya kujitetea dhidi ya mashambulizi ya kigaidi.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, ambaye alihojiwa Jumapili kwenye kituo cha televisheni cha CNN, aliombwa kutoa maoni yake kuhusu matamshi ya karibuni ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken kwamba Wapalestina wengi wameuawa huko Gaza.
I think any civilian
Ninadhani kufariki kwa raia yote ni jambo baya, lakini lawama ni vyema iwekezwe kwa Hamas kwa sababu inawazuia kuondoka katika eneo la vita, mara nyingi kwa mtutu wa bunduki. Imefanya mashambulizi kwenye maeneo salama na kwenye njia salama ambazo tuliziweka.
Katika swala tofauti, Netanyahu alizungumzia uvumi kuhusu uwezekano wa makubaliano kwa ajili ya kuachiliwa kwa mateka waliotekwa na Hamas hapo Oktoba 7. Matamshi yake aliyoyatoa kwenye kituo cha televishen cha NBC katika kipindi cha Meet the Press yalikuwa ni haya.
Extraordinary work.
Kazi isiyo ya kawaida ambayo IDF inaifanya kuweka shinikizo kwa uongozi wa Hamas. Hicho ni kitu ambacho huenda kikaleta makubaliano, na kama makubaliano yapo, ndio tutazungumza kuhusu hili utakapofikia wakati wake. Tutatangaza kama limefanikiwa.
Waziri mkuu aliongezea kwamba wakati vita vitakapokwisha, jukumu la jumla kwa jeshi huko Gaza litabaki katika mikono ya Israel, lakini hiyo ni mapema mno kusema nani ataiongoza.
As far as the civilian management of Gaza,
Kuhusiana na utawala wa kiraia wa Gaza, tunahitaji kuona mambo mawili. Gaza haina jeshi na Gaza lazima kusiwepo na wenye msimamo mkali. Nadhani mpaka sasa hatujaona jeshi lolote la Palestina, ukijumuisha mamlaka ya Palestina ambayo yenye uwezo wa kufanya hivyo.
Wakati huo huo, raia wa Palestina waliendelea kukimbilia upande wa kaskazini mwa Gaza, wakati mashirika kadhaa ya Umoja wa Mataifa yanatoa wito wa kusitishwa haraka kwa mashambulizi dhidi ya hospitali. Khadija Riami, VOA, Washington.
Wakati huo huo, bendera zimepeperushwa nusu mlingoti katika majengo ya Umoja wa Mataifa kote ulimwenguni vileo, wakati wafanyakazi wamechukua muda wa dakika chache kwa ajili ya kuwakumbuka wenzao waliouawa katika ukanda wa Gaza wakati wa mzozo wa Israel na Hamas. Bendera yenye rangi ya bluu na nyeupe ya Umoja wa Mataifa ilishushwa majira ya saa 3:30 asubuhi katika ofisi ya Bangkok, Tokyo, Beijing, siku moja baada ya UN kuripoti idadi ya vifo na watu waliojeruhiwa katika mashambulizi kwenye jengo huko Gaza. Huko Geneva, makao makuu ya pili kwa ukubwa ya Umoja wa Mataifa baada ya New York, bendera zinapeperushwa nusu mlingoti na hakuna bendera yoyote katika nchi wanachama 193 zilizopandishwa. Wafanyakazi pia walikaribishwa kuwa na dakika za utulivu. Amesema hayo msemaji Rolando Gomez. Matukio mbalimbali pia yamefanyika Kathmandu na Kabul, ambako mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya Afghanistan Roza Otunbayeva aliongoza karibu watu 250 kwa ajili ya kukumbuka kwa dakika za utulivu. Shirika la Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kusaidia Wapalestina UNRWA lilitangaza Ijumaa kwamba zaidi ya wafanyakazi 100 wamekufa katika ukanda wa Gaza tangu vita vilipoanza. Na wakati jitihada za kukomesha tatizo la mafuriko katika mkondo wa mto Msimbazi jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kwa ujenzi wa miundombinu ya kuzuia hali hiyo ikiwemo ujenzi wa daraja utakaoanza mwaka ujao wa 2024, bado mchakato huo unakabiliwa na changamoto zikiwemo wananchi kuto kukubaliana na fidia ili kupisha maeneo yao. Mwanahabari wetu Idi Uwesu yuko Dar es Salaam kufuatilia taarifa hii, hapa anatuarifu.
Eneo la Jangwani jijini Dar es Salaam ambalo mara nyingi hukumbwa na adha ya mafuriko. Taswira ya eneo hili ikidhihiri kilichotokea mwishoni mwa juma kufuatia mvua kubwa kunyesha. Kazi ya kusafisha, kutoa uchafu kwenye barabara na maeneo ya mto Msimbazi ingali ikiendelea. Hata hivyo, wananchi hapa wanataka kazi hii ifanyike kwa haraka.
Tunataka hii barabara ya kutembea kwa miguu isafishwe sasa hivi, kwa sababu wamesafisha barabara, lakini sisi watembea kwa miguu hatujasafishiwa. Hatuna sababu ya kuenda kupanda daladala kwenda Kariakoo wakati hapa na Kariakoo ni pafupi sana.
Katika eneo lingine la Kigogo, nyumba zikionekana kuwa katika kingo za mto Msimbazi, hali inayohatarisha maisha ya wakazi hapa.
Maeneo kama haya ambayo yanapakana na mito yamekuwa yakikumbwa na athari za mafuriko mara kwa mara pindi mvua zinaponyesha. Hata hivyo, wakati huu ambapo mpango wa kuhamisha baadhi ya wakazi wa pembezoni mwa kingo za mito hii zikiendelea, bado suala hilo linakumbwa na changamoto ikiwemo fidia.
Sisi tunachotaka kwanza, fidia za majengo yetu ni finyu ndogo mno kiasi cha kwamba huwezi kwenda kujenga sehemu nyingine wala kununua kiwanja sehemu nyingine. La pili, tunalotaka tulipwe ardhi kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu. Kwa square mita shilingi ngapi kwa eneo hili, ndivyo tulipwe. Ndicho tunachokitaka hasa kikubwa.
Na ndio maana unaona watu hawajahama katika haya majengo waliopewa, hawajahama. Kuna watu wamepewa pesa ndogo wamekubali kwa sababu wameshapishwa kiapo katika fomu. Sisi tumekataa mpaka leo, hatuchukui. Wakitaka kuvunja wavunje, tutakwenda mahali popote ukakae.
Mohamed Mchengerwa ni waziri ofisi ya Rais TAMISEMI, ameeleza kuwa wanatarajia kukutana na wananchi hao ili kufanya majadiliano juu ya mchakato huo wa fidia.
Nimetangulia kusema mradi huu unatekelezwa na ofisi ya Rais TAMISEMI. Tutapanga na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wiki hii kuja kuzungumza na wananchi wa Msimbazi ili kuona ni namna gani tunaweza kwenda kwenye hatua ya pili ya kuwafidia, namna gani ya kwenda kwenye hatua ya pili kutengeneza hayo matuta yaliyozungumzwa, kutengeneza mitaro. Fedha tunazo tayari, fedha tunazo. Kwa hiyo tutakwenda huko na tutawatangazia ni lini tutakutana ili tuweze kulizungumza hili kwa makini.
Katika hatua nyingine, serikali imeeleza mkakati wake wa kutatua kero hiyo ya muda mrefu kwa kufanya ujenzi wa miundombinu ndani na pembezoni mwa mto Msimbazi ili kukabili hali ya mafuriko, huku hatua hiyo ikienda sambamba na ujenzi wa daraja katika eneo la Jangwani mapema mwaka 2024.
Sisi tunakwenda kufungua mto wote na kuujengea, alafu maeneo yote ya pembezoni mwa mto mpaka Pugu tunakwenda kupanda miti na kuyalinda ili kuhakikisha wananchi sasa hawaendelei tena kuyatumia.
Mheshimiwa Rais ametuelekeza tarehe 16 mwezi huu tukae na World Bank na ikiwezekana design ya daraja hii tuiredesign ile ili iwe ni once and for all, kwa maana kama itahitaji kujenga kilomita 2 au zaidi, basi bora tuufanye sasa hivi na tumalize jambo hili la Jangwani na kuweza kwenda kwenye maeneo mengine.
Hata hivyo, uchafu mwingi bado unaonekana katika mitaro na mito wakati huu wa mvua. Ni hali inayoacha maswali juu ya udhibiti wa takataka katika makazi ya watu. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.
Kutoka hapo tuelekee nchi jirani ya Tanzania ambapo ni Kenya. Wakenya wamepewa siku ya mapumziko leo kwa ajili ya kupanda miti milioni 100 kama sehemu ya lengo la serikali kupanda miti bilioni 15 katika kipindi cha miaka 10. Kila Mkenya ameshauriwa kupanda angalau mbegu mbili ili kufikia lengo la milioni 100. Juhudi hizo zina lengo la kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa. Miti inasaidia kupambana na hali ya joto duniani kwa kunyonya hewa chafu wakati ikitoa hewa safi. Ili kufanikisha hilo, serikali imetoa mbegu milioni 150 kwa umma, ingawa pia imewashauri wa Kenya kununua angalau mbegu mbili na kupanda katika ardhi zao. Rais William Ruto ameongoza zoezi Makueni, mashariki mwa kaunti, wakati mawaziri wamekwenda katika maeneo mbalimbali kwenye mikoa kuongoza zoezi hilo pamoja na magavana. Upandaji miti utafuatiliwa kwa kutumia app ya internet ambayo inanasa zoezi zima kwa kuruhusu watu binafsi na jumuiya kuweka rekodi za shughuli ikiwemo aina ya mimea ya miti.
Tumekata miti, tumeenda tukaishi wetland, tukaenda tukaweka kilimo mahali ambapo haifai, na ndio sababu hiyo tuko na matatizo makubwa, hata yanatuletea matatizo ya kuwa na chakula, kwa sababu ili tuzalishe chakula, kwanza lazima tuwe na mvua ama maji. Bila maji hakuna mimea, ni kweli ama si kweli? Bila mvua hatuwezi kwenda shambani, ni kweli ama si kweli? So kwanza, kabla hatujajipanga na vile tutakuwa na chakula ya kutosha, lazima tujipange kulinda mazingira, ndio mvua ipatikane, maji ipatikane, ndio tuweze kuzalisha chakula. Kwa hivyo kama kuna mpango itakayochangia katika kuhakikisha kwamba tuko na chakula ya kutosha katika mambo ya cost of living, ni kuhakikisha kwamba tunalinda mazingira yetu.
Maji ipatikane, mvua ipatikane, tuzalishe chakula ili tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo jukumu tunafanya leo, hii kazi tunafanya leo ya kitaifa ni kati ya mikakati ya kuhakikisha ya kwamba tunapunguza gharama ya maisha kwa kuhakikisha kwamba kuna mvua na maji, tuzalishe chakula ya kutosha, ndio tuhakikisha kwamba Kenya iko na chakula. So
Tuangalie habari nyingine. Umoja wa Ulaya umeitisha uchunguzi kuhusu ripoti ya mauaji ya karibu watu 100 Burkina Faso wiki iliyopita. Karibu raia 100 wakiwemo wanawake na watoto wanaaminika kuwa wamekumbwa na mauaji ya halaiki. Amesema hayo mkuu wa sera za mambo ya nje Josep Borrell katika taarifa yake. Marekani pia imelaani shambulizi hilo. Burkina Faso inajaribu kupambana na uasi wa wanajihad ulioenea kutoka nchi jirani ya Mali. Serikali ya kijeshi imelazimisha raia kujiunga na mapambano dhidi ya makundi ya Kiislamu yenye msimamo mkali ambayo yanadaiwa kudhibiti asilimia 40 ya nchi hiyo. Mmoja wa raia ameliambia shirika la habari la AFP kwamba Zaongo ni moja ya vijiji vichache katika eneo ambavyo havijaachiliwa na magaidi hao. Jeshi lilichukua madaraka mwaka jana na kuapa kusitisha mashambulizi ya jihadi, lakini idadi ya vifo imeongezeka tangu hapo. Mwaka jana kulikuwa na idadi mbaya ya vifo kwa mujibu wa shirika la ACLED lenye makao yake Marekani linalosema kulikuwa na zaidi ya vifo 1400 vya raia. Hadi sasa mwaka huu karibu watu 8,000 wameripotiwa kuwa wameuawa kutokana na ghasia nchini humo, shirika hilo limeeleza. Na matangazo haya yanasikika moja kwa moja kupitia tovuti yetu www.voaswahili.com. Tunapumzika kidogo tu, tutarejea baada ya muda mfupi. Usitoke kando ya televisheni yako, bado tunazo taarifa za kukuarifu. Tutakaporejea tutakupeleka katika chumba chetu cha habari kujua mengine mengi yanayoendelea, lakini muda mchache kidogo tutaungana na Sunday Shomari kwa taarifa za michezo.
In times of change, when the world seems uncertain and what we hear doesn't reflect what we see, we seek the truth. When we are told only part of the story, we lose trust. In moments of crisis, our dreams, hopes, and wishes for a better tomorrow depends on a free press. At Voice of America, we bring you the stories that people take risks to see. We connect the world and unite it with truth. At Voice of America, we show you the whole picture.
Ni sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kutufuatilia tukupe habari zenye uhakika kutoka maeneo yote ulimwenguni. Waziri mkuu wa zamani wa Ivory Coast Guillaume Soro aliyehukumiwa kifungo maisha jela kwa kudhoofisha usalama wa taifa anasema alikuwa anamaliza kuishi uhamishoni alikojiwekea tangu mwaka 2019. Awali Soro alikuwa mtu wa karibu na Rais Alassane Ouattara, lakini walitofautiana mwaka 2019 baada ya mkuu huyo wa nchi kumshutumu kwa kuchochea uasi wa kiraia na kijeshi. Baada ya hapo, Soro alikimbilia uhamishoni na mahakama ya Ivory Coast ilimhukumu kifungo maisha bila kuwepo mahakamani mwaka 2021. Rais Laurent Gbagbo aliyetimuliwa madarakani mwaka 2011 kufuatia matukio ya kikatili baada ya uchaguzi. Soro alikuwa waziri mkuu wa kwanza wa Ouattara na mwaka 2022 alichaguliwa kuwa spika wa bunge la taifa. Alihukumiwa mwaka 2020 miaka 20 jela kwa matumizi mabaya ya fedha za umma. Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tuelekee chumba chetu cha habari kujua mengi zaidi yanayoendelea ulimwenguni, na hivi sasa basi naungana naye Kenneth Bwire kutupasha.
Asante Maria. Mapato ya kampuni ya mawasiliano ya Afrika Kusini Vodacom yalipungua katika nusu ya kwanza ya mwaka wa kifedha kutokana na hasara ambayo kampuni hiyo imepata nchini Ethiopia, lakini ikashuhudia ukuaji wa mapato yake kutokana na Vodafone ya Misri. Kampuni hiyo ambayo ni kubwa zaidi ya mawasiliano Afrika Kusini inayomilikiwa na kampuni ya mawasiliano ya Uingereza ya Vodafone ilinunua asilimia 55 ya hisa za kampuni za Vodafone ya Misri kwa kiasi cha dola bilioni 2.3 mnamo mwaka 2021. Mauzo hayo ndiyo ya thamani ya juu zaidi katika historia ya biashara ya mawasiliano. Vodacom ilianzisha Safaricom Ethiopia mwaka uliopita na inasimamiwa na Safaricom ya Kenya. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewaonya raia wa nchi hiyo kujitayarisha kwa mashambulizi mapya kutoka kwa Russia yatakayolenga mifumo muhimu wakati kipindi cha baridi kinapoanza. Zelensky amesema kwamba wanajeshi wake wanatarajia mashambulizi makali katika sehemu za mashariki. Msemaji wa jeshi amesema kwamba mashambulizi ya Russia ambayo yameharibu mji wa Avdiivka ulio mashariki mwa nchi hiyo yamepungua katika siku za hivi karibuni, lakini kuna uwezekano mkubwa wa kuongezeka katika siku zijazo. Taarifa za ujasusi za jeshi la Ukraine zimesema kwamba mlipuko umeua wanajeshi watatu wa Russia katika sehemu inayoshikiliwa na Russia, mji wa Melitopol kusini mwa Ukraine. Ametaja shambulizi hizo kuwa ni la kulipiza kisasi. Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak amemteua aliyekuwa kiongozi wa nchi hiyo David Cameron kuwa waziri wa mambo ya nje. Uteuzi huo umefanyika katika mabadiliko ya baraza la mawaziri baada ya kumfuta kazi waziri wa mambo ya ndani Suella Braverman. Braverman alifutwa kazi baada ya kudai kwamba polisi wa nchi hiyo walikuwa wanatishia mamlaka yake. Mabadiliko hayo ni ya hivi punde kutekelezwa na Sunak wakati chama chake cha Leba kinakumbana na matatizo ya ndani miezi michache kabla ya uchaguzi mkuu mwaka ujao. Uteuzi wa Cameron umechukuliwa kama ishara ya Sunak kutaka kumleta mtu ambaye ana ujuzi wa uongozi na atakayeunganisha chama chake. Na miji miwili ya India imeorodheshwa pamoja na New Delhi kuwa miongoni mwa miji 10 yenye hewa chafu zaidi duniani. Moshi mzito umetanda katika miji hiyo siku moja baada ya kufanyika sherehe ya Diwali. Mji mkuu New Delhi unaongoza katika kuwa na hewa chafu. Kiwango cha ubora wa hewa kimeshuka sana na kufikia pointi 420 ambacho kinaorodhesha kuwa hatari zaidi kwa afya ya binadamu. Miji mingine ni Kolkata ulio mashariki mwa India katika nafasi ya 10 na mji wa kibiashara wa Mumbai ulio katika nafasi ya 8. Maria,
Shukran sana Kenneth Bwire.
Karibu. Jarida la wikendi wiki hii.
Hawawezi epuka kwamba mafuta inasambazwa na makampuni za kibinafsi.
Kilio kikubwa cha Rais Museveni anachozungumza ni kwamba hawa waagizaji binafsi wanaongeza karibuni asilimia 56 ya bei ambayo inapatikana katika soko.
Uamuzi wa serikali ya Uganda kubadilisha mfumo wa kuagiza mafuta kwa matumizi ya ndani ya nchi utaathiri vipi mataifa mengine ya Afrika Mashariki?
Asilimia 90 ya mafuta yenye inatumika Uganda inapitia nchini Kenya.
Kampuni ya Uganda National Oil pekee sasa ndiyo itakayokuwa na kibali cha kununua na kusambaza bidhaa za mafuta kutoka Vitol.
Ni jarida la wikendi wiki hii tukipatikana kote Afrika Mashariki na Kati, kuanzia DRC, Kenya, Uganda, Tanzania mpaka Juba, Sudani Kusini. Jarida la wikendi, usikose kutazama.
Naam, kwa wapenzi wa michezo kachonjo, Sunday Shomari yuko tayari kabisa kukuarifu yale yanayojiri viwanjani. Sande, nikutupie mpira kwako.
Asante sana Mary, naupokea mpira huo. Na kwenye kona hii ya michezo basi tunaanzia ligi kuu ya Uingereza, Premier League, ambapo mchezo wa kukata na shoka ulio kati ya Chelsea na Manchester City ukishuhudiwa mabao 8, penalti 2 na kila aina ya ushindani, ikiwa pamoja na wachezaji kufunga mabao dhidi ya vilabu vyao vya zamani. Haikushangaza kuona wachambuzi walikuwa wakifuatilia mtanange huu kwa kiasi kikubwa. Kocha wa Chelsea Mauricio Pochettino alitaja kuwa jioni ya kustaajabisha licha ya kutoka sare nyumbani. Ulikuwa ni mchezo bora wa wikendi, huku mchezaji wa zamani wa Manchester City Cole Palmer akifunga penati dakika ya 5 ya lala salama, na hatimaye Chelsea ikitoka sare ya bao 4-4 na mabingwa hao watetezi ligi kuu ya Uingereza siku ya Jumapili. Palmer aliondoka City na kujiunga na Chelsea kwa mkataba wa thamani ya dola milioni 52 mwezi Septemba, na alionyesha utulivu wa hali ya juu na kumfunga golikipa Ederson Santana de Moraes Katika dakika za mwisho za mechi ya kusisimua iliyochezwa pale Stamford Bridge, London, nyumbani kwa Chelsea. Naye mchezaji Rodri alionekana kama vile anaipatia timu yake ushindi kwa upande wa timu ya Pep Guardiola kwa juhudi zisizokuwa za kawaida zikiwa zimesalia dakika 4 kabla ya muda wa kawaida kumalizika, lakini mwamuzi Anthony Taylor alitoa penati pale Ruben Dias alipoteleza mbele ya Armando Broja na kumwangusha, na Palmer alipeleka shuti lake kwenye kona na kuwazuia Manchester City kusonga mbele kwa pointi 3 kule kileleni. Na kwingineko, mchezaji nyota wa kandanda wa upande wa wanawake wa Marekani Megan Rapinoe alichechemea kutoka kwenye mchezo wa mwisho wa maisha yake ya soka siku ya Jumamosi, akisumbuliwa na kisigino ikiwa na dakika chache tu kwenye fainali ya ligi ya taifa ya soka ya wanawake ambapo timu yake ya OL Reign ilipoteza mchezo dhidi ya timu ya Gotham FC. Hakuna wachezaji wengine waliokuwa karibu na Rapinoe alipoanguka uwanjani. Umati ulipigwa na butwaa kwenye uwanja wa Snapdragon wakati wahudumu wa afya wakimhudumia. Baada ya dakika kadhaa, nyota huyo aliyehuzunika wa OL Reign alitolewa nje ya uwanja huku mashabiki wakimshangilia na nafasi yake akachukuliwa na Bethany Balcer. Marekani huyu mwenye umri wa miaka 38 alitangaza kuwa mechi hiyo ilikuwa ndiyo ya mwisho kabisa katika muda wake wa soka uliojumuisha mataji ya kombe la dunia mwaka 2015 na 2019 na dhahabu kwenye michuano ya Olympic ya London ya mwaka 2012. Licha ya mafanikio yake mengi, kushindwa katika mechi ya Jumamosi kunamaanisha kwamba sasa Rapinoe atastaafu kucheza soka bila taji la ubingwa wa ligi ya wanawake ya Marekani NWSL. Kila la heri Rapinoe. Na sasa basi, katika tenis, mchezaji Novak Djokovic atamaliza mwaka akiwa nambari 1 duniani kwa rekodi kwa mara ya 8 baada ya kumshinda Holger Rune kwenye fainali za ATP mjini Turin, Italia. Bingwa huyo mara 24 wa Grand Slam alimshinda Mdanish kwa jumla ya seti 7-6, 7-4, 6-7, 1-7 na mwishowe 6-3 katika mechi yake ya ufunguzi ya kundi la Green kwenye hafla ya kumaliza msimu siku ya Jumapili. Mchezaji huyo wa miaka 36 amekuwa mchezaji alishika rekodi ya juu ya makombe yote, na ushindi wake Djokovic unaongeza mwendo wake wa ushindi hadi mechi 19 mfululizo. Msabia huyo mwenye umri wa miaka 36 alishinda michuano mwaka 2023 na kuwa mmiliki wa rekodi ya muda wote wa mataji makubwa. Djokovic yuko mbioni kunyakua taji la 7 la fainali za ATP ambalo litamfanya kushikilia rekodi akiwa amefikia sawa na Roger Federer mara 6 mwaka jana. Na kwingineko, kifo cha kituo kumradhi cha televisheni cha Albania cha MCN kimetoa picha za tukio baada ya mshambuliaji wa zamani wa Ghana Raphael Dwamena kuzimia wakati wa mechi ya ligi ya Albania kati ya KF Egnatia na FK Partizani mjini Tirana. Wachezaji na mwamuzi wanaonekana wakikimbilia kumfuata Dwamena huku gari la wagonjwa likiwasili uwanjani. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 alifariki dunia kutokana na mshtuko wa moyo, kulingana na taarifa ya shirikisho la soka la Albania. Dwamena alichezea Ghana mechi 8 na aliwahi kutajwa kuwa mmoja wa wachezaji nyota wanaochipukia nchini humo, lakini alikumbana na matatizo kadhaa ya moyo katika kipindi cha uchezaji wake. Mwaka 2017 mshambuliaji huyo hakuweza kujiunga na timu ya Brighton ya Uingereza kwa sababu ya masuala haya haya ya kiafya, na mwishowe alihamia Uhispania. Miaka 4 baadaye, mgana huyu alizimia wakati wa mechi moja nchini Austria kati ya timu yake ya Blau-Weiß Linz na Hartberg, lakini akapona na kuendelea na uchezaji wake. Kabla ya kuzimia, Dwamena alikuwa amefanyiwa upasuaji wa moyo mwaka 2020 na kuwekewa kifaa cha kielektroniki ambacho kilikusudiwa kumruhusu kuendelea kucheza soka. Pumzika kwa amani, Dwamena.
Sasa
Basi Maria, kwa taarifa hiyo nakamilisha kona hii ya michezo.
tupe kidogo Sunday, Chelsea na Manchester City, kulikoni?
Bila shaka Maria, hii ni moja ya mechi ambazo zitazungumzwa kwenye gumzo la soka kwa muda mrefu sana Maria, kwa sababu mechi hii ilikuwa ni mechi ambayo wengi walikuwa wakiendelea kuwapa nafasi Manchester City kuibuka na ushindi, lakini ama kwa hakika Chelsea walionyesha kwamba kweli wana uwezo na Pochettino ametengeneza timu.
Kwa sababu Mary, magoli yamepatikana 8, bao 4-4 katika mechi imekuwa ni magoli mengi sana, na Chelsea inaonekana kama ingekuwa na uwezo wa kushinda hii mechi, ingawa wengi hawakutarajia hivyo. Walicheza mchezo mzuri, mchezo wa kuvutia na wachezaji ambao wameonyesha uwezo wa hali ya juu sana. Na si hivyo tu Mary, kwenye ligi hii tumeshuhudia pia bao nyingi zingine zikipatikana baada ya timu ya Liverpool kupata ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Brentford siku ya Jumamosi, mechi ambayo wengi hawakutarajia kuona hayo, kwa sababu Brentford hivi karibuni wamekuwa wakishinda mechi nyingi za matarajio au za vigogo, lakini ama kwa hakika mechi ilikuwa kali kwa upande ule na Liverpool wakaonyesha uwezo na kutoka na ushindi kwenye mtanange huo. Kwa hiyo mechi zimeonekana kuwa na mvuto wa kipekee, lakini pia tusisahau Mary, AFL kombe la Super Cup Afrika, hatimaye timu ya Afrika Kusini imetoka na ushindi baada ya kuifunga Wydad Casablanca, wanaitwa wa Brazil wa Afrika Kusini. Hawa wamepata ushindi jana na kuondoka na kombe hili zito kabisa, AFL African Football League. Hawa vijana wa Afrika Kusini hivi sasa wanakuwa timu ya kwanza kabisa kuondoka na ushindi wa kombe hilo, kitu ambacho wengi hawakujua kitatokea vipi, kwani ilikuwa ni mechi ngumu, mechi kubwa, lakini hatimaye waliibuka na ushindi huo. Kwa hiyo ni mambo ambayo yameendelea mwishoni mwa juma na tunatarajia kuona mengi zaidi Maria yakiendelea kuja, kwani michuano ndio hivyo inakwenda kwa international break, lakini mechi nyingi zinakuja, mechi hasa za maandalizi ya kombe la dunia. Tanzania wanakumbana na Niger hivi karibuni. Wachezaji wao wa kimataifa ambao wako nje ya nchi inasemekana wametajwa kutumiwa ndege ya kuwapeleka nyumbani kujiandaa na mechi hiyo.
Na bila shaka basi, Sande, utajiandaa kwa ajili ya kuturipotia hapa.
Bila shaka.
Shukran. Naam, tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo. Tuonane tena kesho panapo majaliwa. Mimi ni Mary Mgawe na kutakia usiku mwema.